اللهم ربنا ولك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مصطفى Muhammad wa ala alihi الطيبين الطاهرين wa ala ashabihi الكريمة. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tukaweza kufika katika kikao chetu chengine hichi, moja katika vikao vya kuelimishana katika mambo ya kheri na kukatazana katika mambo ya shari. Lakini leo katika maudhui yetu ya leo tutakwenda kueleza tafsiri ya ndoto, mtu kuota yupo katika majumba au yupo katika maghorofa. Kule wenzetu duniani huko nchi mbalimbali za dunia kuna maghorofa marefu mno. Yaani mtu kuota yupo katika maghorofa halafu anadondoka chini, nini maana yake ndoto ile? Au sisi tunaita ndoto za kupaa, amepaa juu alafu anadondoka chini. Katika ile ndoto tafsiri yake ni ndoto ya aina gani? Au kwa nini mtu anaota ndoto ya namna ile? Na kwa nini ndoto ile ikawa inamjia yeye? Na je, madhara yake mtu anayeota ndoto ile, nini ambacho kitamtokea katika mtihani wake wa dunia, na atapata mitihani gani ambayo itamkabili mtu yule ambaye ataota ndoto ile ambayo ya kupaa, yupo katika majumba makubwa makubwa, alafu anadondoka chini katika ndoto ile, anakwenda mpaka chini, lakini akifika chini huwa hafi. Mara anajiona yuko mzima au anajiona kapata madhara madogo, lakini horofa ambayo amerukia, labda nyumba ina horofa 400 au 300 au 200 au horofa 10 au 11. Kwa kawaida mtu akianguka ndani ya horofa tatu kuja juu horofa mbili tu, basi amepata madhara makubwa, mwili wake miguu mara imeingia ndani. Sasa leo mtu anaota yupo katika masky scraper, yale majumba makubwa, alafu mpaka chini anadondoka, lakini anajikuta anatoka jasho katika ile ndoto, na anaamka asubuhi anajiuliza kwa nini akaota ndoto ile. Ile ni ndoto, tunasema ni ndoto katika ndoto za kichawi, ni ndoto ya jini katika majini wa kichawi. Jini yule anakuwa ni hadimu sihri, jini wa kichawi amekuja kumfanyia madhila mja huyu, ili mradi amwangaishe katika ile ndoto, kumtia mtihani mbalimbali. Kwa sababu tujue katika ndoto, anasema Ibn Sirin, wa amma almaqruhu fil manami, ama zile ndoto ambazo mbaya mbaya, au ndoto ambazo za kama hizi za kupaa, ndoto za kukaa katika magorofa, ndoto za kula vitu fil manami, walladhi, ni ndoto ambazo yudhaafu ila shaitani, ni ndoto ambazo anazibeba jini au anambeba mtu jini. Wewe ukijiona upo katika magorofa hujafika mwenyewe, umefikishwa na majini mbalimbali. Alladhi amara nabii sallallahu alaihi wasallam, ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tujikinge juu ya huyu shetani, na ndio maana tunapolala tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, tunasoma dua ya kulala, tunalala, kwa sababu tunajua unapolala usingizini shetani anapata nafasi ya kukupeleka katika mitihani mbalimbali. Wa anna subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, yeye ndio muumbaji lijamii ma yara fi manami min khairi au sharri, yeye ndo anajua katika usingizi wako unaota nini, unaota kheri au shari. Wakadhalika yambaghi alqalbi alnaim, basi hapa ndo anatakiwa yule anayelala anayeota almuktata min at-ta'ami au al-khali min kadhalika dhabba ila dhalika bilyaqadati, anapoona ndoto hizi zimekuja hafla zinamtesa ndoto hizi, anaota yupo katika majumba makubwa, basi ajue hiyo ni ndoto katika ndoto mbaya kabisa. Basi lazima ma kana taruan au ta'zina, ndoto hiyo imekuja kumletea tabu au kumhuzunisha, au ilman yuaddi ila alfitna, au ni ndoto ambayo imekuja kuleta fitna mbalimbali katika maisha yake au katika mitihani yake. Watu wengi ambao wanaota ndoto za kuruka au kupaa Alafu wakaa katika majumba yale wakadondoka. Mara nyingi mitihani ya maisha inawapata wengi, wanakuwa ni rabtu, wanafungwa vifungo mbalimbali, wanachokifanya hakendi, maisha yanakuwa magumu, mara kizazi hawapati, mara mitihani mbalimbali, sababu hawa ni rabtu, wanafungwa. Ina maana mtu akiota anapaa, akiota amekaa katika majumba, basi ni rabtu maalum ila alfitnati wal hadiati wal ghairi, walidhalika taadhira min adh-dhunub. Lakini vile vile mtu huyu amekuwa amepata mtihani kwa sababu labda amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, labda alifanya madhambi. Lakini kuna watu wengine hata hawafanyi madhambi, wanafanya ibada, wanaswali, wanafunga, lakini still mtu anaota usiku amepaa, anaota yupo katika majumba mbalimbali. Min alghaflati wa zaddara min al'amali almuhlika. Anasema shekhe, hizi ndoto hizi za kuruka, za kupaa, ndoto mbaya hizi zinakuwa ni al-a'mali almuhlika, ni kazi za kichawi au ni kazi za wanga au ni kazi za kumchukua yule mtu na kumtesa, kuruka naye, kumpeleka maeneo mbalimbali ambayo maeneo yale baadaye idhan taliqu dhalika bishaitan al-amru, kwa sababu ile ni amri ya shetani. Kwa maana wewe ukilala hapo huwezi kuruka wewe mwenyewe, hauwezi kwenda katika lile jumba. Ina maana anatuma jini aje akuchukue akupeleke katika maeneo mbalimbali, bilfahshai, akufanyie mitihani. Maana wakati mwingine unaweza kuwa unaruka, unaweza kuwa umekaa katika lile jumba alafu ukaona dalili mbaya mbaya, mara chini ukaona madege, juu umeruka angani ukaona madege, umelala lakini ukaona labda unakwenda unaanguka, mara umeporomoka katika jumba hili, mara umeporomoka katika jumba hili, mara umeporomoka katika jumba hili. Basi zote zile ni ahlami ambazo zinakuwa amali muhulikati, unaangamizwa ndani ya ndoto. Kuna watu leo wakifumba jicho tu wanaruka, wanarushwa, wanapelekwa, wanatembezwa katika majumba, wanadondoshwa. Zile ni amali muhlikati. Lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala min idabati abatili alahlam. Hizi ni ndoto ambazo ila shaitani zinafuatwa na majini, ala anna huwa da'i ilaiha, kwamba anamvuta yule muotaji. Ina maana ukiota ndoto hizi za kuruka au kupaa katika majumba, basi unakuwa wewe unavutwa na wale mashetani ambao wanakufanyia vituko vya aina mbalimbali. Wa inna alkhitilafa almujab alasl mudha'afu ila shaitani, ndoto hizi zinakuja na mashetani kama tulivyosema. Wa kadhalika ma taraa min hadisi nafsi wa amaliha, hii sio hadithi ya nafsi. Maana tumesema katika ndoto kuna ile mtu labda kafikiria kitu lakini akakiota, zimetolewa ndoto hii. Labda mtu ameota ndoto ya kheri, imetolewa hii, imeitwa dhaafu ila shaitani al-ahlami al-mufazaa, ni ndoto ya shetani ambayo imekuja katika hali mbalimbali ambayo mtu yule inamfanyia mitihani, na mara nyingi sana inakuwa ni wachawi. Mara nyingi sana mtu ambaye anaota yupo katika majumba anakuwa anabebwa na wachawi, na wale ni mashetani katika majini, hali musiri, majini wa kichawi. Lakini mtu leo atajiuliza kwamba la, mimi shekhe, mbona naona narushwa na jini kwenye ile ndoto, mbona naona kama nimepanda kitu, hasa kile kitu ni aina gani? Huyo ndio yule jini ambaye anakurusha kule kale jumba. Kwa hiyo wewe unatakiwa udondoke, uharibike miguu au uje chini katika hali mbalimbali. Zile ni sihri kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaf. Wanajifundisha mambo haya, lakini mambo haya ni mambo mabaya sana ya kumfanya mtu aingie katika hii neno la sihri. Na huwezi kurushwa katika ndoto, lazima atakuwa ameshiriki watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza aliyeshiriki katika ndoto hii ni mchawi, mtu wa pili ni jini. Jini anatuma wewe akurushe, akubebe, akupeleke katika lile jumba, akakutupe katika maporomoko mbalimbali. Lakini mchawi ndo aliyemtumia ili wewe upate tahadhinan, huzni ya maisha, kwa sababu mtu ambaye anaota ndoto hii kama nilivyosema ana huzni ya maisha. Lakini sihri, uchawi, kama alivyosema shekhe, ma khufiyat latfu sababiha, uchawi unajificha, yani mchawi anajificha na hii sihri inajificha mbalimbali. Wa minhu summiya sa'ar, na ukaitwa uchawi liannaha akhiri llaili, li akhiri llaili, sababu unafanywa katika mwisho wa usiku au wakati wa usiku. Na maana uchawi una nguvu zaidi ya usiku, na ndio maana hata hizi ndoto za kuruka mara nyingi sana Wanaoota wanaruka au wanapaa katika majumba wanadondoka, wataota nyakati za usiku. Yani nyakati za usiku ukilala ndio utaota unapelekwa katika majumba. Leo umepelekwa Southampton, leo umepelekwa Canada, leo umepelekwa Ujerumani, leo umepelekwa Holland, leo umepelekwa Djibouti, leo umepelekwa Kenya, leo umepelekwa Omani, leo umepelekwa Dubai, leo umepelekwa Katari, leo umepelekwa Tabora, leo uko Mwanza, leo uko Zanzibar, kwa sababu akhirul laili wanatumia ule siku wewe kukutesa, na aliyakuwa wewe unakoroma umelala. Ha ha, wewe unaona ndoto tu zimekuja, mara uko huku, mara umetupa huku, ama wanafanya vitu lianna afaali, kwa sababu hivi vitendo vyao allati taqaa fihi takuna khufyatun, hivi vitendo ambavyo wanavyofanya vinakuwa vinajificha. Ina maana mchawi akitaka wewe udhurike au akubebe katika ndoto anajificha. Wewe unalala hivi, anakuja anakubadilisha katika mazingira ambayo hapo, wanakubeba wanakupeleka usiku, unaota ndoto hizi mbalimbali. Wakadhalika sumia suhur, na ndio maana ukaitwa uchawi. As-suhur, uchawi unajificha, huu ni kiza hichi, na ndio maana unaota wakati wa ndoto za kiza sana. Lima yuakala fi akhir al-layl, sababu unafanya nyakati za usiku, wewe umelala ndio wanatumia katika kufanya mambo mbalimbali. Li an yakuna khufyatun, kwa sababu inakuwa ni kificho. Fa kulli shay'in hufiyat as-sabab sumia saa, kila jambo lililojificha ndio maana likaitwa uchawi, sababu mambo fulani fulani kidogo sitaki niyataje ya kujificha ficha. Mtu anatumwa amelala usiku, amerudi kazini amechoka, lakini angalia amefumba jicho hivi, anapata tabu tena, anateswa tena, anaota ndoto mbaya tena, kwa sababu wachawi wanasimama katika hali mbalimbali. Lakini al-awwalu, kwamba nini lengo lao ili wewe kukuotesha hivi hao wachawi au kukuotesha upo katika majumba unaporomoka, anasema aqlin waraqa, wao kazi yao ni kukufunga katika mitihani mbalimbali, kukufunga, kukutia mapingu, kukutia machale ya mgongo, kukufanya wewe usiku unapanda wanyama wa ajabu, sababu sidhani kama utaruka bila kutumia labda ungo au kutumia vitu vya ajabu. Huwezi kufika katika lile jumba ukaporomoka, lazima kuna jini alikufikisha pale. Kwa hiyo wanamtumia jini yule ili wewe upate tabu katika mambo mbalimbali. Wa qira'atu talasimu yatawassalu bi asair ila al-istihada ma shaytan, na vile vile wanasoma qira'atu talasimu, yani matalasimu, maneno yao ya kuweza wewe ili uondoke pale katika kitanda, sababu wewe umelala, lakini ili wewe uinuke wapate bodi yako, lazima kuna maneno wanatamka, kuna maneno wanatamka. Wakitamka maneno haya, basi wewe ndio unatoka katika ile ndoto yako na unaingia katika mikono yao ya kichawi. Na hapo istihalimu shaitan, anatuma shaitani akuinue sasa, unainuka katika ile ndoto, ndio unaanza fima yuridu bihi dhururi almasur, kwa yale wanayoyataka. Fima yuridu bihi dhurur, kwa yale wanayotaka almasur, wakufanyie nini wewe uliyefanyiwa uchawi au wewe ambaye mkusudiwa. Lazima nieleweke vizuri, yani akikuotesha wewe labda unaruka unapaa, labda unakaa katika majumba unaporomoka, ni ule ni mpango ambao umeandaliwa na yule jini na yule mchawi ili apate sasa wewe kukudhuru, kukusababisha mitihani na ukapata matatizo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama hum bidharina bihi min ahli illa biidhnillah. Wanayafanya haya hawawezi kukufanyia wewe isipokuwa apate amri ya Allah. Ina maana mchawi akikutesa katika ndoto, akikutesa hivi hivi, hana uwezo, lazima apate amri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini athani, jambo la pili, adwiyatun wa aqabir tuathar ala badani almasur, kuna yale maneno ambayo wanayotamka katika kile kitanda chako au ile nyumba yako au lile eneo ambalo wewe upo umelala, basi tuathara, yanaleta athari ala badani almasur, kwa wewe ambaye uliyekusudiwa. Na watu wengi sana hapa wanasumbuka. Mtu akija mchawi usiku katika nyumba yake akimzunguka hivi, akitoa maneno fulani, anapata athari, zinaingia katika mwili, zinapiga matokeo yake kama uzazi haupo, mimba hazishiki, mitihani, sababu tuathar, ana athari maalum anatamka. Wa aqlahu, wakati mwingine katika akili vile vile anaweza kaiharibu. Wa idha aradta milatan fatajaba yanturufu wa yahmilu wa yusamma indahum bisarfi wal atfi, wakati mwingine wakikuchukua labda ule usiku wakikutoa nje, basi wana atfi, wanakufunga, alafu wanakujalia kwamba wewe unakuwa ni mtu wa mitihani mbalimbali. Fayajaluna al-insana yanqafa ala zawjatihi imra'at ukhra, lakini wakati mwingine wanaweza wakakusababisha hata ukaachwa katika ndoa yako, labda wewe mwenyewe ukaacha au Wewe mwanamume mwanamke ukaachwa katika hali mbalimbali, sababu ni vita vikali sana ambavyo vile vinamjia mtu katika aina mbalimbali ya mtihani mbalimbali anayepata. Taudu indahum sarfi, kama tulivyosema wanafanya hiyo sarfi ya kula biidhafati fa shay'an shay'a, wanachukua kitu na kitu. Yani mchawi akija pale katika ndoto yako anachukua baadhi ya vitu, anapunguza katika mwili wako, labda ulikuwa na ufalme, labda ulikuwa na hadhi kidogo, msomi kidogo, una maisha yako mazuri, kwa hiyo tumbebe, wanakubeba, wanapaa na wewe, wanakupeleka maghorofani, wanakuachia, yani unaachiwa puu, unaporomoka chini, unashuka kwenye ghorofa, nilikuwa kwenye ghorofa wapi? Ile kuporomoshwa chini basi ni kuporomoshwa kiuchumi, kuporomoshwa uchawi, na washakutengeneza katika njia mbalimbali. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde katika njia ile. Vile vile hii ni shirki au huu ni shirikina ambao wanatumia majini wa kichawi. Wa huwa al-awwal alladhi yakuna biwasita shayatin, sababu jambo lao la kwanza lazima alifanye jini, sababu wanajua kwamba hawa majini wanawatumia katika hali mbalimbali za ndoto, hali mbalimbali za jahara, hivi hivi wazi. Kwa hiyo wanatumia katika kufanya mitihani mbalimbali, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Hakukufuru Nabii Suleiman, lakini mashetani hawa majini ambao wanakubeba wewe ndani ya ndoto ndio waliokufuru. Hawa ndio wamewafundisha hawa watu uchawi, ili bwana fulani tumharibie maisha, basi na sisi tuwatafute majini fulani, sisi wachawi tukamtupie yule. Kwa ndio unapata madhila mbalimbali. Lakini tukasema mtu ambaye anadondoka usiku, anabebwa katika majumba marefu, anadondoka, anapaa katika majumba, basi kuna dua tuandae katika kumfanyia mtu huyu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshe lile ni balaa ambalo amelipata, na zile ni chale ambazo amekuja katika kumtia au chale kumharibu katika maisha yake, na anakuwa mtu yule hana raha kuishi katika mambo ya biashara, katika mambo ya kazi, katika mambo ya elimu, katika anaamka asubuhi anapata amradhi alali, anapata maradhi makubwa. Mtu kalala mzima, lakini asubuhi anaamka anapata maradhi, mara kifua kinamuuma, mara vitu vinatembea, mara miguu haifanyi kazi. Hebu niambie wewe, umebebwa katika ghorofa ya 500, anakwenda kukutupa jini ghorofa ya 500, unadondoka mpaka ghorofa ya chini kabisa, hali yako itakuwa vipi? Kuna bwana mmoja sema, Shekhe, mimi naota ndoto naruka, lakini naamka asubuhi najikuta mguu wangu una dalili za tope. Namwambia ndio, walikuja kwenda wakakuchukua, wana uwezo wa kuja wakakuchukua katika ndoto wakakupelekea katika hali mbalimbali ambayo hiyo unahisi katika hali mbalimbali ambayo inakuwa. Kwa hiyo tunasema kwamba tuombe dua kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu alete kheri katika ili jambo ambalo sisi limetukabili katika kuota katika ndoto hii ambayo mimi nimeeleza ni ndoto katika ndoto mbaya, kwa sababu mtu sidhani kama ataweza kuota ndoto hii akawa anakuwa katika hali ya kawaida. Hii ni hali mbaya na inasababisha mtu kumpatia maradhi, maamradhi alalal, maradhi makubwa kabisa. Lakini vile vile ndoto hii ina mambo matano. Ndoto hii ya kuota unabebwa usiku unarushwa, ina mambo matano. Jambo la kwanza anasema Ibn al-Lubusi katika ndoto hii idha sami'a min al-manami sawtu al-baqa'in yudai ila waqtin fa idha nafa'a fi ghum intiqala waqi al-sharif an yadhriba bil-bawt innahu yasma'a al-khayr. Kwamba mtu hawezi kutoka katika ndoto hii usiku akiitwa, lazima kuna jina atalisikia anaitwa nje. Na hii ndio inatokea sana, mtu kalala ndani lakini anasikia sauti nje yunadi inamwita kwamba fulani wewe njoo. Unaamka wewe usingizini bila kujitambua. Unaamka usingizini, unatoka nje, unakuta watu tayari washavaa kaniki zao, washavaa vitu vyao, wanakuchukua, wanapaa na wewe. Tena hawajui anga gani, wanajua anga yao, anga gani wakupeleke katika mtihani ambao wanayo. Lakini irhabu al-adui wa man sama'a min ru'ya sautu al-baqair wa ala yada'i ila waqti man ra'a nafa. Lakini ile sauti ambayo umeitiwa ndo sauti ile ile ambayo itafanya kazi ya kukubeba wewe na kukurusha katika ile ndoto na kukupeleka katika maeneo mbalimbali. Idhan sami'a fil manami sautu albaqi, hiyo ni sauti maalum. Amma albul fa huwa min ta'wili haramat as-sabiqata al-mawdi'a. Lakini kuna sauti ambayo itakuja wakati wewe umepaa juu, yani wewe ushakuwa angani juu, unaruka juu, basi kuna sauti fulani itakuja, tunaita nashida tusaa, yale manyimbo za kichawi. Kuna nyimbo ambazo wewe unaona umepaa lakini umepaa nazo, alafu unapelekwa juu, lakini ukishakufika juu kuna neno litatamkwa ili wewe upinduke uje chini. Ni vituko hivi ndugu zangu. Hii ni mitihani ambayo ya ajabu sana.
Na wanafanya watu ambao wamebobea katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambayo ipo. Kwa hiyo wanachofanya wao ni kumlilia shetani na kumwabudu shetani, ili mradi Mwenyezi Mungu awape wanaona wao ni faraja, lakini kumbe hawajui kwamba wanafanya vipi. Wayaduuna min dunillahi, wanamuomba si kwa Allah, ma la yastajibu lahu, hawavijibiwi. Wa idha samiu, yani wakisikia vile vitu wakiviendea havisikii, havioni wala havijibu jambo lolote, vinakaa vinawatizama tu kufuru zao, wanafanya kufuru hawa. Leo haiwezekani wewe ushabeba mizigo bandarini, ushachoka, miguu inakuuma, alafu unaota upo katika ghorofa la nini la ngazi 50,000 au ngazi 5,000. Wewe binadamu wewe unaweza kuishi katika maisha gani? Hebu niambie, binadamu kama unaweza kuishi? Tukasema kwamba zipo dua ambazo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika dua hizi, na ni dua maalum ambazo tutaziomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama huyu basi anatakiwa atie udhu. Baada ya kutia udhu aweze kukaa katika kitako maalum ambayo ni dua maalum, afanyiwe dua hii mubtilu sihri ya kubatilisha uchawi, afanyiwe na dua maalum. Lakini vile vile katika dua yake isikosekane zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, nikisema neema lazima nieleweke. Dua kama hii lazima sana unaweza ukafanya kama kutoa sadaka, kama kutoa sadaka kafara, kwa sababu wale mabwana walishakutoa kafara. Tujue kwamba hii ndoto ya kuruka ni ndoto ya kutolewa kafara. Walishakutoa kafara katika dunia maisha, walishakutoa kafara katika ndoto, walishakutoa kafara katika hali yako ya mizunguko ya wale watu ambao unawazungukia katika jamii, kwamba wewe ni mshako msukule duniani mtarajiwa. Kwa hiyo wamefungwa katika chale mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri katika dua hii kutafuta hidaya, kama sadaka yako ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni ngamia, inategemea na ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Lakini vile vile utafute walima, kama kuna chakula upike pale kama ni sadaka. Lakini vile vile kama huna uwezo wa mambo yote, basi walau upeleke msikitini chochote kile cha kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu usome aya tayyiba al-asma'u ya man huwa Allah, isome dua ile. Lakini kuna dua maalum Hizbul Wiqaya usomewe, Hizbun Nasir usomewe, alafu kuna dua ambayo nitakuja kuionesha katika episodi ambayo itakayofuata, dua maalum. Hii ni dua ambayo nitakuja kuisoma, maana mimi huwa ninasoma kabisa dua. Nitakuja dua ambayo mtu ambaye anaoteshwa jini anamrusha katika ghorofa mbalimbali. Lakini kuna wanawake ambao wanaota ndoto hii ya kuruka au kupaa. Basi mara nyingi sana yule mwanamume ambaye unapaa naye yule ni Maris ibn Jalbi ibn Shami'u, ni shetani katika wa majini ambaye anapenda sana kumchukua mwanamke na kumrusha katika ghorofa mbalimbali, kumpeleka katika vidimbwi vya maji, kumpeleka katika vidimbwi vya majumba mabovu. Basi huyu ni jini wa kiume. Nitakuja kumwelezea, bali sijawache, nitakuja kumwelezea huyu jini huyu. Je, anapokuchukua amekuweka katika ile ghorofa, ule ni ufalme wa aina gani? Na mtu huyu baadaye anapata matatizo ya uzazi, matatizo ya kuzaa, matatizo ya kuwa tumboni, period haikai vizuri, ikitoka period mara inatoka leo kesho inakata, period kuwa inatoka kwa harufu katika aina mbalimbali. Kumbe usiku anaota, anapaa, anarushwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni dalili moja ya wanawake ambayo inawafua. Lakini kwa wanaume, dalili nyingine, nguvu za kiume zinaweza kupungua. Ukiota sana unapaa katika nyumba mbalimbali au unapaa katika maskepa, basi nguvu za kiume zinapungua. Lakini kutembelewa na vitu katika mwili, vitu vinakuwa vinatembea. Lakini amradhi alazwi, yale maradhi pressure inapanda sana, joto katika mwili linazidi, unaamka asubuhi unakwenda kazini unasinzia kwa sababu ya usingizi na shida ambazo unazipata katika ndoto hii ya kuruka, ndoto ya mitihani. Kwa tukasema inshallah biidhnillah tabaraka taala tutakuja kuelezea dua yake, lakini bila kusahau kwamba tunafanya dua na dua zinaendelea. Tunawaambia kwamba wale watu wote ambao wapo katika dunia basi wajitahidi ndoto hii waweze kuiondoka nayo. Kwa unaota ndoto hii basi ujue kwamba una shida au una mitihani, unataka mambo yako yamefungwa upate njia. Inna ma'al usri yusra, kuna njia ambazo nyepesi uweze kupatiwa ili kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utanitafuta katika namba zangu za WhatsApp, tuna Sheikh, nimeona na mimi nahitaji, ni mmoja katika waathirika, naota nipo baharini, naota ndoto hizi naita adhafu al-ahlam, ni ndoto mbaya. Basi tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.